Rasmi. Piga kule imekaa. Pili pale mgeni rasmi. Piga kule imekaa.
Tunachokitaka kukifanya kwamba kutokana na mashindano haya tutengeneze uwezo ule wa SACCOS na chama chao kuwa na nguvu, na chama kile kiwe kinakuwa ni link kati yao na jeshi la polisi, lakini pia na serikali, kujua sehemu ambako wanapata changamoto ni wapi na kujua ni wapi ambako serikali inahitaji kufanya ili kuboresha mazingira yao ya kufanya kazi. Tumia huu uchumi walio nao bodaboda wa mwanzo, kama wanaweza kuweka pamoja na baadaye wakatengeneza kitu kikubwa. Tumepiga hesabu ya kawaida tu, kama bodaboda 1700 tulionao, kila siku wakiamua shilingi 500 wakawa wanaichanga na weka kwenye mfuko, mwisho wa mwaka wanaweza kuwa na milioni 360. Milioni 360 zinaweza kununua bodaboda nyingine mpya 204, lakini wanaweza kutumia mifuko hiyo hiyo pia kuweza kujilipia bima ya afya na mambo mengine kama hayo. Na kitu kikubwa tunachokitaka kukifanya kwamba kutokana na mashindano haya tutengeneze uwezo ule wa SACCOS na chama chao kuwa na nguvu, na chama kile kiwe kinakuwa ni link kati yao na jeshi la polisi, lakini pia na serikali, kujua sehemu ambako wanapata changamoto ni wapi na kujua ni wapi ambako serikali inahitaji kufanya ili kuboresha mazingira yao ya kufanya. Hili ndo linaenda kujibu maswali yangu makubwa kwamba kwa nini huwa tunaenda kusajili wachezaji wa nje ya mkoa kwa wakati tunaposajili wachezaji kwenye ligi zetu za daraja la kwanza au ligi kuu. Kwa hiyo kuna vipaji vingi tunavipoteza na tunapoteza yani hatuna timu ya kupita na kuwaona wachezaji. Kupitia michezo kama hii unaweza kuona vipaji vingi vipo, tena vijana wadogo wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi nipongeze kwamba kwa kupitia michezo hii tunaona uwezo mkubwa uliojificha kwa vijana hao wanaojishughulisha na michezo ya bodaboda.
Pili pale mgeni rasmi.